Zoa is the way to go.
Baada ya kutumia vile viambatana sumu, macho yakawa yanauma sana. Yaani kaya yani yanauma, ina maana hata kama nikitembea nilikuwa mimi sina raha. Umeona eh? Kwa hiyo kila siku navalia miwani. Mpaka nikaenda hospitali. Nikapima macho, nikaambia bwana, macho yako ni mazima tu, ila kuna kitu nakitumia. Na baada ya hapo, kwanza kabla ya kufika hospitali, nishanunua famasia dawa nyingi sana. Angalau za kutuliza yale maumivu. Nikipaka mchana na ile mionzi ile ya jua. Yaani hapo sasa macho yanauma, ni kukaa ndani na kuvaa miwani. Kwa hiyo nikawa na dozi nyingi sana, maana natumia dawa hii, mara dawa hii. Isipokuwa siku hiyo huyo muuza duka nadhani alinichoka. Sasa wewe kila siku kuja kununua dawa, hebu nenda kapime. Kwa hiyo nilipoenda kupima nikaambia huna ugonjwa wa macho, lakini kuna vitu ambavyo umetumia vya sumu kali. Nyie wakina dada kuna mambo mengi mnayatumia, unatumia lotion ambao umetumia lotion ni kali. Nikaambia kweli nimetumia lotion ni kali. Akasema hiyo ndio imekuasi, hebu iache kuanzia leo iache. Sasa ndugu mtangazaji, nikasema lotion nikiacha nitakuwaje tena sasa, ndo huku nishaharibika ngozi. Nikiacha sasa ndo itakuwaje jamani? Umeona? Kwa hiyo nilipopata hizo dawa na nini za kutuliza maumivu, kwa hiyo ina maana sasa nikawa ndo natumia hii lotion, ndo nikaitumia baada ya kuiacha tu ile, nikatumia baada ya kama tuseme mwezi mmoja. Kwa hiyo niliona mafanikio yake, yale macho hayakuuma na sikutumia vile vidonge nienda kutupa.
Zoa is the way to go.